Kwenye mkoa wetu huu wa Mbeya, kwanza kabisa tumeimarisha huduma na kufanya upanuzi wa hospitali ya kanda Mbeya kwa kujenga jengo la wazazi, radiology pamoja na kununua vifaa vya kisasa ikiwemo CT scan, digital x-ray, digital fluoroscopy, ultrasound, CR na vingine vingi kwa gharama ya shilingi bilioni 8.84. Kwenye hospitali yenu ya rufaa ya mkoa tumejenga jengo la upasuaji, wagonjwa wa dharura, store na kuhifadhi dawa za jiko pamoja na jiko. Lakini pia tumeleta vifaa vya kisasa zikiwemo hizo x-rays na vingine vingi ambavyo vimegharimu fedha nyingi. Zaidi ya hapo, ndugu zangu wana Mbeya, kwenye miaka 5 iliyopita tumejenga na kufanya ukarabati wa hospitali za wilaya 6 katika mkoa huu. Moja ni Busokelo, nyingine Kyela, nyingine Mbarali, nyingine Mbeya jiji, nyingine Mbeya halmashauri na nyingine Rungwe. Nilipomteua Dr. Tulia kuwa mbunge, na ndiyo mbunge mmoja wa kwanza niliyemteua, alipoingia bungeni akateuliwa pia kwa nyota aliyokuwa nayo, akateuliwa kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbeya oye! Mheshimiwa Tulia, na ambaye amekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi zote zilizokuwa zitakiwe kufanywa na mbunge wa Mbeya. Napenda leo kwa hadhara hii, Mama Tulia, nikushukuru sana kwa sababu ulinisumbua sana kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya hapa. Na kwa sababu leo umekuja mwenyewe, na kwa vile sitakuteua tena kwa viti maalum, nimekuleta kwa wazazi wako, dada zako, kaka zako, wazee wako, wakusurubu wewe kwa ajili ya kazi zako nzuri. Mkanichagulia pia baadhi ya madiwani, lakini mkanichagulia wabunge katika maeneo ya Mbeya. Mkanichagulia Kyela, Chunya, Busokelo, Rungwe na maeneo mengine. Hapa mjini mkasema hapana. Niseme kwa dhati, nilisikitika lakini sikuwachukia. Mbeya oye! Na nikaja nikaambiwa kwamba kushindwa kwa CCM katika jiji hili la Mbeya lilitokana na ugomvi wa wana CCM wenyewe. Nilichofanya ndugu zangu, na nataka niwaeleze hapa leo, katika kuhakikisha kwamba Mbeya haipotei kwenye ramani, nilimtafuta mwanamama mmoja msomi aliyekuwa akiitwa Dr. Tulia, nikamteua kuwa mbunge. Nikamteua kuwa mbunge kwamba yale yatakayokuwa yanajitokeza kwa ajili ya Mbeya angalau yawe na